Alichotoa
Yeah.
nimekichukua mpaka nyumbani, nikampelekea bwana mdogo wangu, nikamwambia ile kitambaa shika. Akaniambia mama, nashika. Walikuja wageni tuliwapokea kwa mchungaji. Sasa na mimi nikatoa ile kitambaa nipate maombi yao. Akasema amina mama, nashukuru, nipe. Akachukua akapangusa usoni, akaniambia mama, mimi nashukuru, toka leo sitaki pombe. Maombi yenu mzidi kuniombea mwanamke mwenzenu, sitaki ulevi nyumbani mwangu.
Wow.
Sitaki kabisa.
Wow. Mama, pokea kwa jina.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu tokea nimeanza kusali katika madhabahu hii. Yaani tokea hii wiki ni jirani kabisa, yani tuseme ni mpangaji mwenzangu.
Ndio.
Alikuwa aliniuliza jana, akaniulizeje?
Ndio.
Hivi wewe si Wema huo unaenda kusali kanisa gani?
Ndio.
Nikamwambia nasali Pentekoste. Wapi? Nikamwambia kwa sasa hivi tupo Eso. Sawa? Akasema Eso wakati hata kanisa la jirani hapa lipo la Pentekoste, kwa nini uende kote huko mbali?
He.
Nikamwambia hivi kila kanisa lina upako wake. Ndio nilichomjibu. Akaniambiaje? Hapana, jaribu hata siku moja ubadilishe kanisa. Kwa nini unaenda huko kila siku? Nikamwambia lile kanisa siwezi kubadilisha kwa sababu mafundisho tayari nimeyaelewa. Kwa kulibadilisha itakuwa ngumu. Akasema hapana, hata hapa kanisani wanafundisha. Jaribu angalau hata ufanyeje uende ukasikilize maombi yao. Mbona wanafundisha tu vizuri? Nikamuuliza swali, kwani wewe ubaya upi uliouona kule kanisani ninakokwenda? Kuna tatizo gani kwa kanisani ninakokwenda mpaka uniambie kwamba nibadilishe kanisa? Akasema ila basi mimi nilikuwa nakujaribu tu kidogo angalau nikuone kama utabadilika. Nikasema sibadiliki kwa jina la Yesu, naendelea mule mule nilipoingia, sitotoka.
Ulivyoomba hapa, yule mwenye paka nilionana naye
Ehe. Usimtaje.
akaja akawa amevimba usoni, kwa kweli sikumuona.
Ngumi, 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 ngumi. Mateke.
Akasema we uwe mama Cheti. Nikasema be abanako baligogile nyangu yangu.
Watoto wako wameua paka wangu.
Nikasema paka yako Akakasirika kama ametoka.
Atie wewe.
Watu abanako baligogile nyangu yangu.
Watoto.
Akakasirika akaenda zake. Mtoto akanihadisia, nikasema muache mwanangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliye mbinguni.
Barikiwa.
Jamani, ningependa kutoa ushauri mmoja kwa vijana, kwa watu wanaotafuta. Kabla hujafika eneo lako la kazi, hakikisha kwamba umemwomba Mungu. Vita za kibiashara zipo, basi kwamba wewe kama ukishindwa kuweza kusimama, basi hakuna mtu atakayeweza kusimama kukupigania. Muombe Mungu asimame na akutangulie. Niko nyumbani nimeamka, roho yangu inanikatalia usiende kazini, usiamke. Na mimi na ile kitu kwamba naongozwa ndani kwamba kitu fulani usipokijibu, unaambia Israeli kitu fulani usipoki, yani kitu fulani usikifanye hivi, fanya hivi. Nikishindwa kukifuata lazima nipate madhara, lazima nipate madhara niweze kuzulika tena.
Roho Mtakatifu.
Aya, nimetoka hapo, roho yangu inanikataza, nimejivuta kweli kwenda kazini.
Huyo sio roho wako, ni Roho Mtakatifu anakaa karibu na roho yako.
Nimejivuta ofisini. Nimejivuta kweli kwenda ofisini. Nimefika ofisini, nimefungua makufuri, nimemaliza, nimetoa bidhaa nje, nimekaa ofisini ndani. Ile bado sijamaliza kufungua, nakuta kama moyo unakuwa unavuta. Unanikataza nisitoke nje, mimi natoka nje. Kila ninapoendelea kusogea, naanza kusikia kizunguzungu. Ghafla tunaanza kusikia kizunguzungu. Nakuta naambiwa kwamba umezima takriban masaa mawili. Kuna mteja alikuwa amekuja, nilikuwa namalizia kutoa gesi nje. Naambiwa kwamba umezima, ninapozinduka naambiwa kwamba ulizima sasa takriban masaa mawili. Hatuelewi shida ni nini. Nakuta tu ghafla. Lakini mimi kabla sijazima nakumbuka kwamba kuna hali ambayo nisikie kama unavuta unataka kutoka.
Nimesogea nikamaliza na maliza, sikumbuki hata ilikuweje kweje, lakini nashukuru Mungu kwamba alinipigania na kunitetea na kuweza.
Kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninafungia kila kitu kibaya kwenye maisha yangu. Nipe uwezo wa kufungia. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, hebu karibia. Husika na ngumi zinahusika na mateke yanahusika, na wamekupokea kwa imani, na hata sasa hivi nami kwenye maisha yao namkemea shetani kuanzia saa hii, kuanzia dakika hii, mapepo, uchawi, laana walizowalani toka zamani kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kipepo toka, maana hawa ni mali ya Yesu. Kuanzia leo ni mali ya Yesu hawa. Takataka zako haya mwache, haya mwachie, haya achia tumbo lake, achia mikono yake, achia uso kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia fire. Naweka moto, napelekea moto, napeleka moto, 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 moto. Ni mali ya Yesu huyo, sio wa kujua tena, sio kugonjeka. Magonjwa yako, magonjwa yako haya yaondoe. Ela shetani, haya ondoka, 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 ondoka. Moto, moto, moto. Haya, moto, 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 leta mbele hapa, tayari, piga kelele, weka maiki hapo. Ah, fire, moto kwa jina la Yesu. Umepatikana, umegundulika kwa damu ya Yesu. Weka hapo, weka hapo, moto, moto. Hili carpet ni damu ya Yesu. Pepo la kichawi walioliweka ndani yako, ninaagiza kwa hasira ya Mungu, ninaagiza kwa moto, udhaifu, pepo la kupindana yako lililopindanisha miguu yako, shetani na kuagiza, piga kelele hapo, piga kelele mwenyewe, kusanya virago vyote, kamata, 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 moto. Changamkia hapo. Hiyo ardhi ni moto, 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 hiyo ardhi ni moto. Hawawezi kukaa, hawawezi kuvumilia, hawawezi kukaa ndani yako, hawawezi. Yesu yupo, Yesu tuliyemfuata yupo hai. Maeneo haya ni moto, hewa hii ni moto, eneo. Endelea kuomba moyoni kwamba Yesu ya masakata ya baba kapa. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu ataolewa. La kutokuolewa, aliyekutuma tunaamuru sasa kumrudishia yeye, tunamrudishia yeye. Haya, rudishia nikuone, rudishia, umba, umba, rudishia, umba, rudishia, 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 warudishiwe. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kwa namna ya kupunga mikono namna hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono hii inawakilisha uhai wa kanisa.